Kocha Dimitri Pantev aliyekuwa akitambulishwa kama meneja mkuu wa Simba amehitimisha siku 61 na huwezi kuamini siku hizo kuna mastaa wanne pekee waliotumika zaidi katika kikosi hicho chenye wachezaji 27. Huku akizungumza na moja ya chombo cha habari, Pantev aliyetambulishwa Oktoba 3 kama meneja mwenye taaluma ya ukocha ameiongoza Simba katika mechi tano za mashindano ikiwemo moja ya Ligi Kuu Bara na nne za Ligi ya Mabingwa Afrika kabla ya juzi kusitishiwa mkataba. Kutoka Oktoba 3, 2025 hadi Disemba 2, 2025 ni siku 61 zilizohitimisha maisha ya Bulgaria huyo Simba baada ya uongozi wa klabu hiyo kusitisha mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili. Katika mechi hizo tano, wachezaji wanne ambao hawajawahi kukosa kuanza kikosi cha kwanza nao ni kipa Yakubu Suleiman, beki wa kushoto Anthony Mligo, beki wa kati Rushine De Reuck na winga Joshua Mutale. Wakati hao wakiwa panga pangua, pia kuna wengine saba hawakupata nafasi ya kucheza chini ya Pantev kwa sababu mbalimbali, wakiwemo majeruhi kama Musa Kamara, Mohamed Bajaber pamoja na Abdulrazaki Hamza. Pia kuna Chazi Semfuko, Mzamiru Yassin na kipa Hussein Abeli walioishia benchi, wakati Vedastus Masinde hakuonekana kabisa. Mengi yamezungumzwa kwa kusitishwa kwa mkataba wa Pantev, ikiwemo ishu ya upangaji wa kikosi uliokuwa hauwaridhishi viongozi na hata wachezaji wa timu hiyo. Pantev kuna wakati alikuwa hatumii mshambuliaji asilia, huku katika mechi hizo tano alikuwa akifanya mabadiliko ya wachezaji hadi kufikia watano kila mechi, ikidhihirisha alikuwa akijitafuta katika kuunda kikosi cha kwanza cha ushindi kabla hajatimuliwa mara alipotua akitokea Bamako nchini Mali. Kama haujui hadi anaondoka Simba, Pantev ametumia jumla ya wachezaji 21, lakini ni wawili pekee ndio waliomaliza dakika 90 za kila mechi ambao ni Yakubu Suleimani na Anthony Mligo waliotumika kwa dakika 450 kila mmoja. Mutale aliyecheza mechi zote tano akianza kikosi cha kwanza hakuwahi kumaliza dakika 90 hata mara moja, huku Rushine ni mechi moja pekee aliishia dakika 45 za kwanza, zingine akimaliza 90. Mchezaji aliyetumika kwa dakika chache zaidi ukiachwa wale ambao hawajatumika kabisa ni Awesu aliyecheza kwa dakika 3 akifuatiwa na Ladack Chasambi dakika 17 na David Kameta Duchu dakika 90. Takwimu za jumla zipo hivi: Yakubu Suleiman amecheza dakika 450, Anthony Mligo 450, Rushine 405, Shomari Kapombe dakika 360, Elie Mpanzu dakika 357, Wilson Nangu dakika 345, Joshua Mutale dakika 311, Nabi Kamara dakika 323, Neo Maema dakika 280, Jean Charles Ahoua dakika 236. Wengine ni Morris Abraham dakika 230, Alassane Kante dakika 183, Jonathan Sowah dakika 169, Kibu Dennis dakika 150, Chamou Karaboue dakika 150, Yusuf Kagoma dakika 142, Steven Mukwala dakika 124, Selemani Mwalimu dakika 113, David Kameta dakika 90, Ladack Chasambi dakika 17 na Awesu dakika 3. Katika mechi tano za Pantev imeshinda 2, sare 1 na kupoteza 2. Timu imefunga mabao 6, yenyewe ikifungwa 4, na waliofunga mabao ya Msimbazi ni Wilson Nangu mwenye mabao mawili, Kibu Dennis mawili, Jonathan Sowah 1 na Neo Maema 1. Muda mchache baada ya kusitishiwa mkataba kwa makubaliano ya pande mbili, Pantev alizungumza na moja ya chombo cha habari akisema hana kinyongo juu ya uamuzi huo. Nikimnukuu anasema, kuhusu kuondoka kwangu Simba hakukuwa na utata wowote, kila kitu kilijadiliwa kwa uwazi na weledi, tukakubaliana kwa pamoja kuwa huu ulikuwa wakati sahihi kwa pande zote mbili. Sina kinyongo chochote dhidi ya klabu, ninathamini sana namna mchakato mzima ulivyoendeshwa. Nilikaa siku 61 Msimbazi na nakumbuka kila siku kama somo jipya. Sitasahau mazingira ndani ya klabu, mapokezi kutoka kwa mashabiki pamoja na roho ya kupambana iliyo ndani ya timu. Hata baada ya kupoteza mechi mbili za hatua ya makundi dhidi ya Petro na Stade Malien, bado niliuona uwezo na ubora mkubwa ndani ya kikosi. Ninaondoka nikiwa na heshima kubwa kwa uongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki. Ninaitakia Simba kila laheri katika safari yake ya mbele. Mwisho kunukuu. Hata hivyo, Pantev anaamini kwamba kama angeendelea kupewa muda zaidi, kuna vitu angevibadili ndani ya timu hiyo na kupata matokeo mazuri. Nikimnukuu anasema, pamoja na hayo yaliyotokea, ninaamini ningepewa muda zaidi ningebadili mwelekeo wa timu. Ukiangalia usajili wa dirisha dogo ulikuwa unakuja, nilipanga kuongeza wachezaji watatu ambao tungekuwa katika hatua nyingine. Mwisho kunukuu. Imeandikwa na Elia Solomon na Omar Mdose na kusoma kwako nami Hamza Seif.